Uhali gani mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Africa Mashariki, karibu sana katika kipindi chetu cha Shambululu. Hii leo tuko katika mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia tutatembelea mkoa wa Arusha na tunakwenda kutizama ufugaji wa nguruwe katika hatua za awali, lakini pia hatua za kati na hatua ya mwisho. Wapo wafugaji wa aina mbalimbali, wapo wanaofuga kisasa, lakini pia wapo ambao wanafuga kwa njia ya kawaida. Tuko katika moja ya shamba katika eneo hili la Chekereni, njia panda ya Himo. Hapa tutakutana na mkulima huyu wa Kilimanjaro ambaye yeye anajikita zaidi kwenye ufugaji wa nguruwe wa nyama, lakini pia ufugaji wa nguruwe kwa ajili ya mbegu. Mimi ni Jacqueline Slem na hiyo ndio Shambululu. Mtazamaji, ungana nasi ili uweze kujifunza masuala hayo na mengine mengi kuhusiana na ufugaji wa nguruwe. Kutoka katika shamba hili la Kilimanjaro la uzalishaji wa nguruwe hawa wanyama, lakini pia kwa ajili ya mbegu. Wataenda kutufunza masuala mengi. Katika moja ya banda hili unaona tu ni nguruwe hawa wadogo, lakini atatuambia mengi, yanachukua muda gani, namna gani bora ya kuweza pengine kufuga nguruwe hawa, lakini zipi changamoto, ili na wewe ukitaka pia kuingia katika ufugaji huu inakuwa ni rahisi kwako. Hii ni Shambululu, tafadhali ungana nami hapa ili uweze kujifunza masuala mengi zaidi. Kwanza hongereni kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya. Tunaweza tukasema si tu kuwa wanawapatia faida, lakini mnapeleka elimu kubwa sana kwa Watanzania. Watu wanaogopa ufugaji.
Ufugaji kwa ujumla sio kitu cha kuogopa kwa sababu tuliukuta na lazima tuendeleze. Sisi kama vijana, sisi kama Watanzania lazima tuendeleze. Sio kitu cha kuogopa.
Mlianzaanzaje pengine mkaweka nia nguruwe ni wengi na maisha yanaendelea hapa?
Kwanza tulianza kama kufuga nguruwe wa kawaida kwa ajili ya kupata kipato kile cha kawaida kabisa kama cha familia. Lakini tukaona kwa kuwa tuna uwezo na kwa kuwa ufugaji wa nguruwe ni fursa inayoweza kukupatia kipato zaidi ya kile unachoweza kuzani kipo, tukaamua kufuga sasa nguruwe kwa ajili ya biashara. Hapa shambani tulianza kufuga kwa sasa pana muda kama wa miaka 3, na tulianza kufuga nguruwe kwa ajili ya nyama tu. Lakini kwa sasa tunafuga nguruwe kwa ajili ya mbegu na kwa ajili ya nyama.
Lakini pengine mtu ambaye ndo kwanza anawasha runinga yake hapa anatizama kipindi hiki, mtu anaweza kufikiria ni ngumu pengine kuanzisha kitu kama hiki kwa sababu tayari nyinyi mna mafanikio makubwa. Inahitaji nini hasa?
Hapana kusema mtu kuogopa kuanza, sio tusiiweke kama option. Tunachotakiwa ni uthubutu wa mtu binafsi.
Watu waanze.
Uthubutu. Uthubutu kana kwamba unaweza ukaanza kidogo kidogo. Sio lazima uanze na kufuga nguruwe 100 au nguruwe 50. Unaweza kuanza na nguruwe 5 ukapata uzoefu ndipo ukakua. Lakini ukisema uanze na nguruwe wengi utaona ni ngumu kufuga.
Nguruwe unaweza kuwa wanang'ata wewe.
Hapana, hawang'ati.
Tuvumilie. Kabla hatujakwenda kutizama pengine mna nguruwe wa umri gani, mnawapangaje kwenye mabanda haya, gharama zake. Hebu tuanze na mtu anayetutizama hivi sasa kwamba hawa wako sokoni tunavyozungumza hivi sasa.
Hapo sokoni ndio.
Wapo sokoni. Mmoja bei gani?
Kwa kusema kweli hawa kwa walivyo sasa hivi tunauza kwa kuwa ni nguruwe wa nyama. Wote mnaoona hapa ni watoto kwa ajili ya kukuza, kwa ajili ya nyama, sio mbegu, kwa sababu wamepandishwa na madume ambao ni wadume kwa ajili ya nyama. Kusema bei yake tunaweza kusema ni 80,000 kwa mtoto mmoja, ambao ni bei rahisi sana kwa mtu yeyote anaweza.
Ambaye kila pengine na hawa wana umri gani sasa?
Hawa hapa wana siku 40,
Ambako kama mwezi mmoja na siku 10.
10, na kuna ambao ni wana mwezi mmoja labda.
Ili pengine waende kwenye mtu mfugaji anataka kwenda kwenye apeleke sokoni akinunua kama hivi, anachukua muda gani?
Kwa kawaida unatakiwa ukae nao kuanzia miezi, wasizidi miezi 6 shambani kwako. Kama ni kwa ajili ya nyama, wasizidi miezi 6 shambani.
Kwa ajili ya nyama miezi 6.
Ndio.
Maanake tayari mnakuwa nyinyi mmeshakaa naye mwezi mmoja na wiki moja. Kazi ni nyepesi ukiitizama hivyo, lakini tuende kitaalam sasa. Tuzungumze na Watanzania hapa. Ukishachukua nguruwe kama huyu, hatua gani za awali kabla tujakwenda kwenye mabanda mengine ambayo tayari yana manguruwe makubwa?
Kwa mfugaji anayechukua wanyama hapa na kwenda kuanza kufuga kwa ajili ya nyama, yampasa kwanza ajue anaenda kufuga nguruwe kwa ajili ya nyama. Kwa Kwa hiyo aandae chakula ambacho kitampelekea yule mnyama wake anaenda kumfuga kufikia wastani wa kilo anazozitarajia kwa haraka kabla ya ule umri stahiki wa kufuga mnyama kuwa umetimia. Ambavyo kwa ushauri ama kwa mapendekezo yangu ya chakula, naweza nikamshauri mkulima anaenda kuchukua watoto kama hapa, atumie chakula cha Koudijs concentrate ya 30%, atumie pumba ya mahindi, atumie na mahindi kama ana uwezo.
Pengine wateja wenu mnatumia nafasi gani kuwapa elimu? Sababu unajua wapo watu ambao wanafuga tu kwa mazoea, wapo watu wanaoamini pengine nguruwe anatakiwa ale mabaki ya vyakula, lakini nyinyi mmeamua kutumia pengine vyakula maalum kutoka hiyo kampuni ya Koudijs, lakini vitu kama hivyo si kila mtu ana uelewa wake. Nini umuhimu wa kutokutumia mabaki? Nini umuhimu wa kutumia vyakula maalum? Lakini na nyinyi pia mnapata muda gani wa kuweza kutoa elimu kwa wateja wenu?
Kwa kawaida kabisa mfugaji anapokuja shambani kwetu kununua mifugo, tunamshauri aina ya chakula. Wafugaji wengi wa kawaida wanazoea kulisha vyakula, mabaki ya vyakula tunaita makombo, wengine wanatumia majani au wengine wanatumia vyakula ambavyo sio rasmi kabisa kwa mifugo. Kwa kawaida nguruwe unapompa mabaki ya chakula, kwanza unapunguza ukuaji wake, unaongeza uwezekano wa kuwa kushambuliwa na maradhi kama minyoo, typhoid na nini zitakuwa shambani kwako, hasa kwa watoto kama hao. Lakini pia faida mojawapo ya kutumia hivi vyakula ambavyo ni vya kisasa, uchanganyaji wake ama sema vile vichanganywa vyake ni rahisi kwa mfugaji yoyote kuvifikia na kuvipata kwa urahisi. Kwa sababu ukisema pumba ya mahindi inapatikana tuseme sehemu zote kwenye huu mkoa, hata nje ya huu mkoa, sehemu zote unapata. Lakini kwa vile vichanganyo vya kampuni ya Koudijs unavyohitaji kuvitumia, vinakuwezesha wewe mfugaji moja kwa moja kufikia ile target yako kwa haraka. Kwa sababu ukisema ufuge nguruwe miezi 6 ndipo umchinje, ukilisha chakula ambacho ni tofauti, kwa mfano ukalisha makomba au vyakula ambavyo sio rasmi kwa nguruwe, yule nguruwe wa miezi 6 atakuwa bado anaonekana kama mtoto wa kawaida ambaye atakuwa na kilo 20, 15.
Mliwapataje Koudijs?
Kwa kusema kweli, Koudijs tuliwapata kupitia semina na warsha mbalimbali ambazo walizianzisha, na kampuni ya Koudijs ndio imekuwa chachu ya sisi kufanya biashara ya ufugaji wa nguruwe kibiashara.
Na mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, kama ndio kwanza tu unajiunga nasi, kipindi hewani ni kipindi cha Shamba Lulu, tukiendelea kukuelimisha wewe Mtanzania, lakini mwananchi mwingine kutoka katika maeneo mbalimbali kote duniani juu ya ufugaji wa nguruwe wa nyama, lakini vile vile ufugaji wa nguruwe hawa wa mbegu. Umeweza kusikia mengi kutoka kwa mmoja wa wamiliki wa shamba hili la nguruwe kwa ajili ya nyama, lakini vile vile kwa ajili ya mbegu. Ni hatua ya kwanza. Yako mengi ya kujifunza hapa na atatupeleka, bila shaka utatupeleka kwenye mabanda mengine ili tuweze kujua pengine nguruwe huyu akikaa miezi 6 anafikia mpaka kilo ngapi, lakini pia kwa nini wewe kama Mtanzania ushiriki kwenye ufugaji huu wa aina hii ya nguruwe, lakini pia kwa nini utumie chakula cha Koudijs lakini uachane na masuala mengine ya pengine yako matumizi makubwa ya ufugaji kama huu, watu wanatumia majani, wengine wanatumia vyakula pengine mabaki ya vyakula, nini madhara yake, lakini nini pia umuhimu na kitaalam zaidi banda lako liweje. Endelea kutizama Shamba Lulu ili uweze kufahamu hayo na mengine mengi. Mimi ni Jacqueline Slem, endelea kubaki hapo. Mtazamaji, tunaendelea kujifunza hapa na hawa ni nisiwasemee maana hii mambo ya utaalamu. Hawa na umri gani nguruwe hawa?
Hawa nguruwe hapa kama kwenye banda hili wote wana miezi 5, kasoro wale madume kule. Kwenye banda hili wana miezi 5, wale kule ndio wana miezi 6. Sasa hivi wako sokoni kwa ajili ya kuanza kuchinjwa. Ndio.
Ni kwa ajili ya nini hawa mmewatenga hapa?
Hawa walioko hapa wote ni kwa ajili ya mbegu. Kama mnavyoona hawafanani na hao nguruwe wa nyama. Kwanza shepu zao ni tofauti, alafu ni wembamba zaidi kuliko nguruwe wa nyama.
Wote hawa hapa wana miezi 5, wanasubiri miezi 2 watapandishwa. Na hawa wanyama wana miezi 5, hawa walioko hapa, wale walioko kule wana miezi 6. Na wale wenye miezi 6 tayari ni kwa ajili ya kwenda sokoni. Hatuwezi kukaa nao zaidi wamalize huu mwezi waende sokoni.
Pengine tusaidie hapa changamoto na miundombinu mlitumia humu, pengine ina umuhimu gani kwa ufugaji wa nguruwe wa aina hii?
Changamoto tulizokutana nazo mwanzo ni upatikanaji wa mbegu, pili upatikanaji wa chakula bora, tatu magonjwa. Lakini kwa sasa hivi tunaweza kusema changamoto hizo tumeweza kuziepuka kwa 90% kwa sababu tumeshajua ni aina gani ya chakula tutumie. Tumeshaweza kuwa tunaagiza mbegu zetu za kisasa kutoka nje ya mkoa, nje ya nchi pia. Pia chakula sio changamoto kabisa. Na magonjwa sasa hivi kama unavyoona nguruwe wana afya ni tofauti na huko mwanzoni tulikotoka, tumeweza kupambana nayo.
Mifumo ya maji mliotengeneza, aina ya mabanda ya kulia chakula, pengine yana utaalamu wowote ama mtu mwingine anaweza akafanya tu vingine ambavyo anaweza kufanya kienyeji?
Mabanda na mfumo wa maji na miundombinu ya chakula yote ni ya kisasa, kwa sababu kwanza nguruwe ili wawe na afya bora ni lazima wawe wanachakula chakula kisafi muda wote, wawe wanakunywa maji masafi muda wote. Kuepuka hivyo, tumeweza kufunga mfumo wa maji ambao ni wa kisasa, ambao nguruwe wanaweza tu kunywa maji wenyewe bila wewe kuweka maji, wanakunywa maji safi saa ile wanahitaji. Chakula kama unavyoona feeder yetu pale ni automatic feeder ambayo unaweza kuweka kilo 300 ya chakula na nguruwe wakala hata wiki 3 wiki 4 bila kubadilisha chakula na bila chakula kuwa kichafu.
Na hii ni elimu ambayo pia mnaendelea kuitoa kwa wateja wenu.
Ndio.
Mimi sikushukuru sana kwa muda wenu na kwa elimu ambayo mmeendelea kutupatia.
Asante sana na karibu.
Asante sana mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha SHAMBLULU, tukiwa bado katika mkoa huu wa Kilimanjaro, lakini pia nilikueleza awali tutakuwa katika mkoa huu wa Kilimanjaro, lakini vile vile mkoa wa Arusha. Malengo makubwa ni kuendelea kutizama wafugaji wa nguruwe katika mikoa hii, kuanzia hatua za awali wanaofuga kisasa, lakini pia wanaofuga kwa njia za kawaida. Ipi njia sahihi uweze kufuga ili uweze kupata tija zaidi kwenye ufugaji huu? Na mtazamaji wetu wa kipindi chetu cha SHAMBLULU, kama nilivyokueleza tu, tunaendelea kukuletea makala mbalimbali juu ya ufugaji wa nguruwe na tunatizama njia mbalimbali. Tukiwa katika eneo hili la jiji la Arusha, tunakwenda kukutana na mfugaji huyu ambaye yeye ni mfugaji mkubwa, lakini anatuonyesha pia mnyororo wote wa thamani. Tutaenda kutizama nguruwe hawa kwa ajili ya nyama, lakini pia kwa ajili ya mbegu. Malengo makubwa ni kuendelea kukufunza juu ya namna gani bora ya ufugaji wa nguruwe hawa. Kumbuka tu mtazamaji, pia tuko hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa kampuni ya Koudijs ambao ni wazalishaji wa virutubisho ambavyo ndivyo muhimu vinatumika huku, lakini pia umeweza kusikia namna ambavyo wafugaji hawa wameweza kuvizungumzia na umuhimu wake. Karibu ungana nami. Utaratibu ni tunanao hapa.
Haya, nakanyaga maji kidogo hapa.
Asante sana. Kwanza hongereni sana sana,
Asante sana.
kwa sababu mabanda naona ni mengi hapa. Labda utupe utaalamu mlivyotenga hivi, maana yake ni nini? Mna nguruwe wangapi? Changamoto ziko ama haziko? Lakini tuanzie kwa namna mlivyowatenga hivi.
Kwa namna tulivyowatenga hapa, tumewatenga kiumri. Wanaoanza hapo wana miezi 2 mpaka 3.5. Wanaoelekea hapa wana 3.5 kwa 4. Wanaenda kule wale wana miezi 2 kule.
Miezi miwili miwili.
Yeah.
Na vikiwa ni ndo vidogo sasa mnafanyaje?
Hapa tunasema tunafanya weaning, kuwaachisha kwa mama yao. Tunawaachisha ndani ya mwezi 1.5. Then tukishawaachisha ndio tunawaleta kwenye haya mabanda.
Mnawaweka. Na upande huu
Huu mnanye tumewatenga hivyo hivyo kiumri. Hawa wana miezi 5 mpaka 6. Hawa wana miezi 7 mpaka 8. Lakini wale waliomo mule ni ambao wana mimba na ambao wameshakwisha kuzaa kwa mara ya kwanza wa mama ya. Ambao wale wana miezi 8 mpaka mwaka na kitu kuendelea huko.
kila kitu.
Yeah.
Malengo yenu makubwa hapa pengine.
Malengo ya mradi wetu ni kuuza mbegu ambazo ni bora na nyama.
na kuhudumia wakulima wa eneo hili ambao waweze kufaidika pia na mradi wetu. Hapa mbegu ambazo tunazo ambazo tunaamini ni bora na wakulima wengi wataweza kufaidika nazo, ambazo ni nzuri kwa ajili ya nyama na ufugaji, ni kama tuna mbegu kama Duroc, tuna mbegu kama Petrin, Large White, Saddleback, Kambo.
Ambazo mmezitoa wapi nyinyi?
Tulimpoti baadhi ya madume ambayo tunatumia hapa shambani, tulimpoti
Mliyetoa nje nchi gani?
kama South Africa, na wengine tulinunua kwa wakulima wakubwa wakubwa ambao na wenyewe wanaagiza mbegu hizi.
Lakini hazina changamoto zozote
Ya changamoto zimo, lakini sio kubwa sana.
za tutakuja kuzitizama baadaye, lakini mtu ambaye ndo kwanza amejiunga nasi hapa, kwa uchache tufahamu bei, alafu tutakwenda kutizama hizo changamoto hapo baadaye. Gharama pengine ya kununua, kama hao umesema wana miezi miwili mitatu na vitu kama hivyo, ama hao wakubwa gharama zimekaaje?
Gharama ziko hivi, tunauza kutokana na breed ya aina ya mbegu yani. Kama ni pure Duroc wa miezi miwili ni 450,000. Kama ni gross ambaye ni pure, ni cross ya Duroc either na Petrin au na Large White ni 350,000 kwa miezi miwili. Kama ni wa miezi mitatu ambaye ni pure, labda ni Duroc pure au Petrin pure, inakuwa ni 550,000.
Watu wengi mara kadhaa wanapenda kutizama bei, na bei ikiwa kubwa wanaamini ndiko ubora uliko. Tafsiri ya hizi bei ni nini hasa kwa wafugaji?
Tafsiri ya hizi bei iko hivi. Naosema huyu ni pure Duroc au pure Petrin, kwani tunamuuza labda 450,000. Tunamuuza vile kutokana mfano pure Duroc na hawa pure Petrin ni nguruwe ambao wana sifa ya nyama, ya kutengeneza nyama, na ukuaji wao ni wa haraka sana.
Wa haraka. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema pengine mgawanyo huo wa bei unategemea pengine unataka nguruwe kwa ajili ya mbegu ama nguruwe kwa ajili ya nyama, ndio mgawanyo wake ulivyo.
Kabisa.
Kwa hivyo atakayekuja hapa kwa gharama yoyote bado anaendelea kupata mnyama ambaye ama nguruwe ambaye ni bora.
Yeah.
Ndio tafsiri yake halisi. Nakushukuru sana. Sasa tuende kwenye kujikita kwenye kumfundisha hapa mfugaji ambaye anataka kuanza. Watu wengi wanapenda kutizama zaidi pengine nikifuga hivi changamoto gani, ama ikitokea hiki nitafanyaje? Tumpe elimu mtazamaji hapo.
Unapoanza mradi, changamoto ni issue ya chakula sana sana. Kama hujapata chakula ambacho ni sahihi kwenye kulisha nguruwe wako, lazima utapata changamoto hata kwenye ukuaji, pia hata kwenye magonjwa yale ya kuharisha, kwa sababu kwa wakulima wengi inakuwa ni shida kupata kile chakula ambacho ni uniform, ambacho kina mchanganyo ambao ni sahihi. Mtu anaweza kanunua chakula hapa ambacho kiko vizuri, akaenda sehemu nyingine akapata chakula aidha pumba yake ni mbaya au mashudi ni mabaya. Kwa hiyo ukija kumpa nguruwe au watoto unakuta mara nyingine wanaharisha au ukuaji hauendi vizuri. Kwa hiyo changamoto ni kwenye issue ya chakula na usafi kwenye mabanda. Kama utakuwa unafanya usafi mzuri kwenye mabanda yako, hata issue ya magonjwa itakuwa ni kubwa kwenye mabanda.
Umewahi kunijibia hapo kwenye masuala ya usafi. Mimi si mfugaji wa nguruwe, lakini wafugaji wengi wa nguruwe wanaamini kama nguruwe pia ni mfugo ambaye anaweza akatumia kinyesi chake hapo hapo. Wengi pia wakiwa wanaweka chakula anaenda anajisaidia hapo hapo. Mnatumia njia gani sahihi ya kusafisha mabanda na ili tupate huo ubora ambao umenieleza hapo?
Kwanza lazima watu waelewe kwamba nguruwe sio mnyama mchafu. Nguruwe ni mnyama ambaye ni msafi na anakuwa msafi the way wewe utakaofanya usafi kwa banda lake.
Utakapokuwa unamwekea usafi
Kwa mfano hapa sasa unaona nguruwe wetu ametenga eneo hili hapa kwa ajili ya kujisaidia, kwa ajili ya kulala. Lakini kujisaidia wanaenda kujisaidia kule. Endapo sasa joto litakapokuwa kali, watahama wataenda kulala kwenye ubaridi, kwenye maji maji kule ili kupooza miili yao.
mili yao.
Lakini nguruwe sio wachafu, ndio maana unaona
Kwa hivyo wafugaji inabidi ndio wawe wasafi.
wasafi kwenye mabanda.
Nataka kufahamu nini mafanikio makubwa kwenye ufugaji wenu toka mlivyoanza mpaka mlikofikia?
Ni kujituma na kutokata tamaa tu. Kwa sababu wakulima wengi wanaamini kwamba nguruwe analipa, ila wanapoanza kufuga, akifuga labda miezi mitatu mingapi hivi, akiona mbona mimi natoa hela tu afu nguruwe bado anzalishi, hapo ndipo wanapokata tamaa. Lakini ukitia juhudi, ukajitahidi kulisha vizuri, usikate tamaa,
Ili nguruwe wa nyama aende sokoni ama ili nguruwe pengine afikie hatua ya kuzaa, tunachukua muda gani?
Kiutaalamu kabisa, ili nguruwe afike muda wa kuuza au wa kuzalisha, akifikisha miezi 8 au amefika uzito wa kilo 100, hapo unaruhusiwa kumpandisha.
Kwa nini tunafanya vile? Ukimpandisha nguruwe akiwa na uzito wa kilo 100, atazaa watoto ambao ni wa wastani kuanzia watoto 12 mpaka 13, ambao wote watakuwa uniform, miili yao imelingana. Na pia baada ya kusha kuzaa akianza kunyonyesha, utakapokuja kumwachisha hata kuwa amekondeana mwili wake. Kwa hiyo atabaki vile vile, na akienda kuzaa tena mzao wa pili atazaa zaidi.
Mlifahamuje mtiririko na mnatumia vyakula gani na hizo elimu hizo mmezipataje?
Watu ambao wamesaidia sana kwenye mambo ya vyakula ni Koudijs. Wamesaidia sana kwenye mambo ya vyakula ambao ndio tutakuwa tunalishia hapa shambani. Na tangia tuanze kutumia vyakula vyao tumeona ufanisi mkubwa. Tumeweza kuachisha nguruwe miezi 1.5 wana kilo kuanzia 20 kupanda juu. Kwa kipindi cha nyuma kabla hatukuwa tutumii kampuni ya hivi vyakula, kidogo mwenendo wetu wa ukuaji kwa nguruwe ulikuwa hauridhishi.
Ilikuwa ni changamoto.
Lakini ya changamoto.
Endelea, malizia.
Lakini tangia tujiunge na hawa mambo yetu kwenye issue ya nguruwe, ukuaji, vyakula, tunaona kabisa kuna mafanikio makubwa sana.
Wafugaji watafute Koudijs.
Haya, watafute kabisa.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini kabla sijakuacha, mara ya mwisho mimi kuona nguruwe walikuwa na mikia hivi. Yao mnawakata ama ndo wako hivyo hivyo?
Hawa tunawakata.
Mnawakata. Kwa nini mnawakata?
Tunawakata mkia kwa sababu ya kuzuia, kitaalamu tunasema tail donking. Wanakuwa na cannibalism, kwa nguruwe tunaita cannibalism, kwamba wanakuwa na umana mikia pia na wenyewe.
Wenyewe wanang'atana.
Wanang'atana. Hii inatokea kwa mfano kwenye banda moja ukiwa umeweka nguruwe kama 90, 50. Nguruwe akiwa bored labda anaona mwenzake anachezesha mkia, kwa muda mwingine akiona pale na anauma. Kwa hiyo dhumuni la kufanya vile tuna avoid vitu kama vile uumaji wa mikia.
Kupunguza hiyo ya kung'ata.
Lakini kwa wale wakulima ambao wana mabanda yao madogo madogo anaweka nguruwe kama watano wawili, haina shida kabisa.
Kwa hivyo kumbe haina madhara, ni swala la mnakata ili muweze kuingiza wengi sehemu moja kwa sehemu ndogo. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana, karibu sana.
Asante sana, nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, hususan katika kipindi hiki cha Shamba Lulu, alikuwa ni mtaalamu huyu ambaye anashughulika katika ufugaji huu wa nguruwe kwa ajili ya nyama, lakini pia kwa ajili ya mbegu. Umeweza kusikia masuala mengi kutoka kwao, lakini pia wana mnyororo wa thamani, wanachinja na kusambaza nyama. Tunakwenda kutizama soko limekaaje, changamoto zao ni zipi, lakini ili na wewe uweze kufikia pia hayo malengo, ipi njia sahihi ya kutumia ili uweze kufuga kwa tija, lakini pia hata kuuza kwa tija. Kumbuka tu kipindi hiki kiko hewani hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Koudijs, wazalishaji wakubwa nchini Tanzania kwa virutubisho kwa ajili ya chakula cha nguruwe. Hii ni Shamba Lulu. Mimi ni Jacqueline Slim. Mtazamaji wa kipindi chetu cha Shamba Lulu, kama nilivyokueleza tu tutakuja tena hapa kutizama mlolongo mzima ama mnyororo wa thamani kwenye ufugaji huu wa nguruwe. Tuko katika moja ya bucha ambayo kwa mtizamo tu unaweza ukasema ni bucha, tuitaje kwa Kiswahili kizuri, ni bucha iliyosimama yenye viwango. Bucha yenye viwango. Tunaye hapa mtaalamu, lakini mmiliki pia atatuambia nini wanakifanya, lakini soko limekaaje na nini ufanye ili uweze kufikia hatua kama hizo.
Kwa kifupi, umesema ni bucha. Hili ni bucha kwa lugha ya kigeni tunaita ni super bucha, kwamba tunapokea nyama kutoka kule shambani, zikifika hapa jukumu kubwa ni kuongeza thamani. Tunataka tuongeze thamani kutoka ile nyama kwa ujumla, nyama mzima, kwenye parts ambazo zinaweza kuuzwa kwa bei ambayo ni ya juu zaidi.
Tofauti tofauti.
Yes.
Mnafanyaje hasa?
Mnyama akifika hapa kutoka shambani, tunampokea, tuna eneo maalum la kumchinja kwa njia ya ambayo inazingatia viwango vinavyotakiwa, kwa njia ambayo sio ile ya kawaida ya kukata shingo moja kwa moja. Baada ya hapo tunampooza kwa masaa 24. Baada ya masaa 24 anatoka ndani ya ile jokofu la kupooza, anatoka nje, ndio tunaweza kumkata zile parts. Kuna parts zingine zinatoka kama fresh parts, yani baada ya pale zinaenda kwa mlaji, lakini nyingine zinaendelea kwenye hatua zinazofuata kwa ajili tu ya kuongeza thamani, ladha, ubora na vitu kama hivyo.
Tukisalia hapo, ukisema unaongezea thamani, unaongezea ladha, ni kitu gani mnachokifanya hapo, na pengine nyama yenu ina tofauti gani na nyama ya mtaani ambao wengi wanaita kama kitimoto?
Yes, tunachokiongeza kwenye hizo bidhaa mbalimbali Nimesema ni ladha. Kwenye ladha, kwanza watu wengi wamezoea kwamba nyama nzuri ya kula ni ile nyama iliyo fresh kutoka shambani. Lakini kumbe nyama iliyolala, wengine wanakaa na nyama mpaka miezi 6 wanaweza kuitumia. Kwa hiyo hapa tumeweka miundombinu ya kuweza kuifanya nyama ikikaa muda mrefu, kwa Kiingereza inaitwa curing. Unaifanya inazidi kuongeza thamani ya ladha. Lakini pili, vifaa tunavyovitumia, kwa mfano visu, misimeno, wanaochinja kawaida mtaani kitimoto wanatumia mapanga. Ile inaharibu sura ya nyama, ubora wa nyama unaharibika pale unakuta damu imevilia kwenye nyama. Kwa sisi nyama yetu inakatwa na, kama ni kumpasua nguruwe tunampasua kwa msumeno, nafikiri tutaonyesha sehemu maalum. Lakini pia utunzaji wa nyama, kuna joto ambalo ni sahihi kumtunza nyama. Sio friji tu kwa sababu nyama umaliza kuichinja wewe kwenye friji. Kwa mfano kumpooza lazima joto liwe kuanzia 0 mpaka 4. Na baada ya hapo kumfreeze natakuwa ni mpaka negative 18. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio tunavyoobserve hapa ambavyo vinafanya nyama inakuwa thamani. Lakini zile cuts, nyama ya mguu sio sawa na nyama ya shingo. Sio sawa na nyama ya hapa tumboni au mbavu. Zote zina ladha tofauti. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunachukua moja moja na kumpata mlaji ambao anaijua ile nyama na anaitaka kwa ladha ile.
Sehemu kubwa ya walaji wa nyama ya nguruwe maarufu kama kitimoto, wengi wanapenda hizo za kutundika, anaenda inakatwa, inatengenezwa hapo na vitu kama hivyo. Unadhani sehemu kubwa tunayoizungumza ya Tanzania na nje ya Tanzania ambao wanatumia muundo huu wa kawaida, kuna kitu ambacho wanakipoteza kwa kufanya vile?
Ile hali hiyo ya kula nyama kwa namna hiyo ni nzuri, lakini sio rafiki kwa mfugaji. Sio rafiki kwa mfugaji kwa sababu mfugaji atapata faida ndogo sana, kwa sababu mlaji wa mwisho hapati nyama ambayo imeongezewa thamani. Kwa hiyo tunaongelea swala la faida, na ukiangalia bei za vyakula zinavyoenda, angalau kuna margin fulani ambayo mfugaji anaweza akaipata. Kwa hiyo kwa kuongeza thamani unaweza ukapambana na hiyo fluctuation. Lakini kwa mlaji wa mwisho, kwa mtu ambaye hajali kwamba anakula nyama aina gani, hapotezi chochote kwa sababu nyama ni ile ile.
Hakuna shida.
Yes.
Masoko yenu makubwa ni wapi?
Kwa kiwanda hiki kimeanza kina kama mwezi sasa tangu tumeanza kufanya process, na tumeanza kupata wateja wapya tofauti na tulikuwa nao tukiwa kama shamba tu kabla tujaongeza thamani. Kwa hiyo tuna wateja ambao ni wa zamani ambao walikuwa wanachukua mnyama mzima, kwa hiyo unachinja tu na kukata tunawapatia. Hao walikuwa ni mabucha. Mabucha yalikuwa ni wakali. Lakini sasa hivi tangu tumeanza tumepata wateja wapya hasa wa products ambazo nafikiri naweza nikazilist kama product 4.
Unaweza kuzitaja
Bacon, tunaongelea sana bacon, nafikiri inaonekana ndio walikuwa wanakata hapo nyuma wenzetu. Alafu chops, ile salala na ribs, watu wanapenda sana kuchoma, mbavu kuchoma.
kwa maana ya mbavu,
Kwa hizo product tumezipata kwenye mahoteli ya kitalii. Arusha ni nzuri kwa hoteli hizi. Kuna watu ambao wana medium, watu wa katikati. Hoteli ambao akifika anaweza kuagiza nyama kwa aina, sio kwa lete mbavu, yes, kitu kama hicho.
niletee mbavu, niletee salala, niletee
Kwa hiyo tumeanza kupata wateja wapya kutoka kwenye mahoteli ya kitalii, lakini pia kuna modern butcher ambazo na zenyewe zinahudumia hizi hoteli. Wanakuja kusource kwetu kwa wingi kwa sababu sisi tunafanya nguruwe tu, hatufanyi ng'ombe, hatufanyi kitu kingine. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kuzalisha nyingi. Kwa hiyo wanakuja kwetu kununua. Kwa hiyo kuna modern butcher ambao tayari na wao wamekuja kuchukua kwetu, alafu tuna wateja wetu wa zamani wale ambao wanachukua kwa kuning'iniza, hatuwaachi kwa sababu kuna season. Kuna wakati wazungu ni wengi, kuna wakati wazungu wapo inabidi tubaki na kawaida, lakini pia tunaendelea kuwafunza.
mlianza nao.
Watu wanakuja wanachukua, wanaenda kutesti. Unaona siku nyingine akija anunui kama alivyokuwa ananunua mwanzoni.
Siri ya mafanikio wakati tunahitimisha kipindi chetu,
Kama mfugaji wa nguruwe ambayo nimepitia hatua zote za ukuaji mpaka tumefika hapa, nina mengi ya kueleza, lakini kwa kifupi ambayo tumeyapitia sisi kama Ayo Brothers. Kuanzia tumeanza kufuga nguruwe mtaani tunaita santula, ambao ni nguruwe wa kienyeji ambao ukuaji wao ni hafifu na ubora wa nyama ni mgumu. Tukapata elimu mbalimbali, tumeshirikiana na wadau mbalimbali kwenye haswa swala la mbegu. Tukafikia kwenye swala la chakula, maana yake ni pila nyingine ya kufanya kupata nyama bora. Ladha ya nyama unayoipata inatokana pia na chakula wanachokula.
unapomlisha nguruwe.
Kwa hiyo mwaka jana tuliweza kukutana na wenzetu wa Kojis kwa wanauza concentrates kwa ajili ya nguruwe na mifugo wengine. Kwa hiyo tulianza kutumia kwa upande sana sana wa wina wa nguruwe wadogo. Changamoto ipo kwenye kutoa nguruwe kwenye kunyonya na mpaka pale anapoanza kujitegemea. Kwa hiyo walitusaidia sana kwenye formulation ya chakula chao, wamekuwa msaada sana kwetu mpaka tukafikia hapa. Kwa hiyo tumekuwa wakala wao, pia tunawasaidia wafugaji wetu ambao wako around, ambao wanalisha bucha hili, wanatuletea nguruwe wao, sisi tunawachinja hapa. Kwa hiyo nao wanatumia chakula hicho.
Asante sana. Na mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki na mtazamaji wa kipindi chetu hiki cha Shambululu, Tunasema asanteni, asante sana wewe ambaye umekuwa nasi toka mwanzo wa kipindi hiki hadi tunapofikia tamati. Ni matumaini yetu makubwa umeweza kujifunza masuala mengi kuhusiana na ufugaji wa nguruwe hao wanyama, lakini pia nguruwe kwa ajili ya mbegu, na umeweza kujifunza pia ni nini ufanye ili uweze ukawa unafuga kwa tija. Sisi hatuna la ziada. Langu jina ni Jacqueline Slem, kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki tunasema hatuna la ziada kutoka hapa jijini Arusha hadi wakati mwingine, na hiyo ndiyo Shambululu.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.